DODO, sauti zinakuita.
He, aya na wewe wapi? Ushakuwa mzulaji siku hizi dadako.
Si unajua tena nimeacha peke yangu kwa naenda zangu kutafuta chakula.
Umeachwa peke yako?
Eh. Yaani dada iwe umemchanganya sana mama unajua. Yaani hapa mama juzi kaja analia hatari, umemchanganya sana mama.
Yaani sijakuelewa, nimemchanganya kivipi?
Kuhusu ule shoga yako DODO yule. Yaani hapa ninavyokuambia kasafiri mama kaenda zake Tanga, kaenda kwa babu na sijui anaenda kumfanya nini huko shoga yako.
Ila mama anapenda kukurupuka. Yaani kwa akili yake mimi DODO ndo kaniharibu. Mimi nimeamua mwenyewe kufanya haya maisha yangu. DODO hajaniharibu kabisa. Kwani yeye afurahi mimi ninavyo enjoy na yani sijui hata niongeaje. Zinamtosha kweli mamako?
Ndio hivyo.
Hem, ngoja kwanza niende maana simu nimeacha kule. Ngoja niende nikampigie niongee naye. Sija akamloga mtoto wa watu, alafu kumbe mimi mwenyewe ndo nimeamua kuwa hivyo. Ngoja niende nikamwone.
Anti, anti.
Mimi?
Wewe samahani.
Mimi?
Wewe dadangu samahani. Njoo.
Shikamoo.
Unaninka kitu gani? Mimi ni wote vijana. Shikamoo kwa huko mwisho Chalinze. Hapa mjini wote vijana. Kwanza samahani. Unajua mimi nilivyokuona tu. Leo kufanya pa. Haya mimi ndo mambo yangu. Hivi ndo vitu vyangu.
Wazee wa siku hizi. Haya nenda kwenye point na kusikiliza.
Mimi mtu mzima, naomba nisikize kwa makini sana. Mimi tukia kukupenda.
Una hela ya kunipa? Hivyo unavyoniona mimi ni kwa kila rahisi hivyo. Unavyoniona mimi una hela ya kunipa mimi wewe?
Mimi hela ninayo, haina tatizo. Wewe sema unataka shilingi ngapi?
Yaani kwa muonekano wako huo, sidhani kama utanipa hela ambayo naitaka. Nadhani utakuwa na hela ya kunipa ya umeme tu hapo ulipo.
Sasa kuna shida gani? Si unaongea, wewe mtoto wa kike. Funguka. Mimi si nishafunguka.
Una 30,000 hapo?
30. Mbona ina shida?
Kweli?
Niko serious.
Haya, nipe kabisa nishike. Kwa maana wazee kama nyinyi hamchelewi kufa au kuzimia. Nipe kabisa nishike niweke hapo kwenye titi langu.
Nisikilize, mimi hela nitakupa lakini na kuanzia kwanza kifungua mkoba.
Najua wazee hawana mbamba. Basi unaweza kunipa kifungua mkoba. Si unipe yote kabisa nishike.
Shika inusu 12,000.
Sio mwanzo kunipa tena nusu nusu.
Sina kupa kwanza hiki kianzio. Tukaenda eneo la tukio na kumalizia mambo yako. Wewe kuwa na amani.
Kwa hiyo inamaanisha au niamini au?
Mimi nakuamini. Mbona nimekupa hiyo kama sikuamini? Mtoto kama wewe, mwezi nishapagawa.
Sitaki kesi ya kwenda kuua mtoto wa mtu. Ni hatuondoke.
Mimi niko vizuri. Siwezi kuniua.
Wazee wa siku hizi hamna dogo.
Twende mama mtu.
Ngoja kwanza nimpigie huyu mama maana hawezi akaenda Tanga kwa sababu tu ya shoga yangu. Ha? Halo mama. Bi mkubwa shikamoo. Hivi mama, hiyo hela si bora hata ungepeleka kwa watoto yatima hiyo hela ya nauli uliotumia kwenda huko Tanga. Hivi kweli yani wewe mtu mzima na akili zako unatoka hapa mguu mosi mguu pili unaenda huko kijijini unaenda kumloga mimi shoga yangu kweli? Huyo hana makosa yoyote na unamloga ili iweje? Wewe unasema eti mimi hizi tabia kanifundisha DODO. Kanifundisha DODO hizi tabia, mimi si mtu mzima najielewa. Hem, ngoja nikwambie, mimi nisingetoka hapo nyumbani. Leo hii mimi nisingeweza kupanga nyumba za 300,000, 400,000. Sasa nashangaa wewe, mimi mwanao naendelea, wewe unasema eti mimi nafundishwa upumbavu na DODO. Ni kweli? Hapana bwana, usifanye hivyo na mimi tutagombana kwa kweli. Yaani tutagombana. DODO mimi ni rafiki yangu tena nampenda. Na hizo tabia hajanifundisha yeye, mimi ni mtu mzima najielewa.
Yaani achana na hizo mambo kabisa. Bora hiyo hela ya kurudia huku hiyo ya nauli hiyo, ungefanya biashara yoyote tu, utoke nayo huko uje nayo huku. Mi tutagombana nakwambia. Tutagombana kabisa, yaani lolote likimkuta Dodo huku. Mama, kwa kweli mimi sitaki unilaumu. Yaani serious kabisa, anatoka Dar es Salaam anaenda Tanga, anaenda kumloga shoga yangu mimi.
Baba, ulikopo wapi? Nimekutafuta unywe chai. Mkweo naye anakuulizia haupo. Mbona umetoka nyumbani lakini hujaga baba, kwani?
Mimi chai mwanangu naleji nayo. Nilikuwa natoka nikapateni kahawa. Hasa nimpata mwenyeji hapa ndo ananipeka kwenye kijiwe cha kahawa nikanywe kahawa.
Kahawa?
Baba, sasa kwani hujamwambia mkwe wako wakati umemwacha pale nyumbani? Si umemwacha jamani, kwani usimwambie akupeleke mpaka uje umsumbue dada ya watu? Dada, samani kwa usumbufu mwaya. Samani. Sasa baba, twende nyumbani. Maana mimi nilishafunga hadi mlango, nikajua haupo. Kumbe bado upo mtaani humu humu unazurura jamani. Wewe unatoka unaniaga. Twende sasa nyumbani nikakupe chai, tuondoke, mimi nitakupeleka kwenye kahawa.
Nishampa hela kahawa.
Wewe mzee pimbi ni umempa nani hela kahawa? Unautindia ubongo wewe chizi nini? Nimempa hilo ngao, umempa nani hela kahawa?
Mwanangu, nimpa 12,000.
Yaani umpe yule hela kahawa, yeye anauza kahawa baba. Kwa ndo kuniambia baba umri wako hapo umefika wewe kupoteza kumbukumbu kwamba hauna kumbukumbu au vipi? Mbona sielewi.
Hamna mwanangu, kweli kuna hamu na kahawa kweli kweli, na muda sijakunywa kahawa. Napenda tamu kahawa. Afa kahawa yenyewe mzuri kweli. Nao. Ah, mwanangu.
Yaani baba wewe. Ah, twende nyumbani nikakufungulia mlango.
Da, umleti down, umleti down mwanangu. Kahawa mzuri kweli mimi. Ah, twende mwanangu. Hey, come on. Hey, twende.
Dodo, sauti zinakuita, usizime moyo wako.
Bora mama mtu nimekuona. Mguu wangu ulikuwa kwako.
Wewe si nimekukataza kuja kwangu wewe?
Sasa mpenzi, mimi kichupa kishajaa nafanyaje? Na unajua tulizo langu ni wewe.
Eti kichupa kimejaa. Yaani hapa huu mguu unavyoona huu, na haraka naenda huko kwenye madili yangu huko. Haya. Hicho kichupa kimejaa, kwa hiyo mimi nikifanyaje?
Fanya hivyo kama kila siku tunavyoongea. Mbona leo unataka kunikataa mapema hivi? Eh? Naomba nisaidie kimoja tu. Kimoja tu mpenzi wangu.
Eti kimoja. Nisikilize. Kama uko serious kweli, nisubirie narudi.
Kwa kichupa hichi kikojaa tena nikusubirie mama mtu? Ah, mpenzi, usinifanyie hivyo.
Kwa hiyo nataka sasa hivi.
Sasa hivi ikiwezekana kipenzi.
Haya, ngoja nikukunjie goti. Vipi, nibane tena au?
Kweli umefikia hatua kunidharau kiasi hicho? Mimi unanikunjia goti?
Sasa wewe kwa huo mwili unataka mpaka tukachoshane huko tukachafuane, kwa sababu muda mwingine uoga unanichafua tu.
Sawa, kwa hiyo nichape kwenye goti.
Sasa unataka uchape wapi?
Ah, umenidharau sana mpenzi.
Koma. Mimi sio mpenzi wako. Tena leo jina la mpenzi wako futa kabisa, we ni mteja wangu. Na nina uwezo wa kukuhudumia au nisikuhudumie.
Tena. Unanifanyia hivyo mpenzi, usinifanyie hivyo. Kimoja tu kweli ndio umenikatalia. Kwanza shepu yenyewe mshumaa. Ila nina mshangazi wangu mmoja mtanda mule.
Anko. Kamanda. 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 The size.
Wanaangalia vitu vyangu kama vipo salama hapa. Unataka nini?
Samani, mimi nina shida. Tena shida kubwa sana. Naomba wewe ndio utanisaidia. Mimi hapa nilipo nakaa ukweni. Maana mwanangu kaolewa, afu na mimi nalala hapo hapo. Sangine hela nifikiriwe ya kugewa. Sangine mwanangu akimnyima unyumba jamaa tumesipata hata hela ya kula. Sasa mimi nilikuwa naomba, nataka unipatie kazi, nataka kazi. Maana mwenyewe pia nina shida sana. Sangine natamani mademu, hela sina. Hasa hela za kuomba mpaka lini nagewa, hela za kuomba mpaka lini nigewa, za kila siku nagewa tu, sasa mpaka lini nitagewa? Nimetaka hela za kungu mwenyewe nifanye kazi.
Wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea huko bondeni huko.
Wapi ndio?
Ukitoka hapa mtaa wa 4.
Ndio unakaa na mkeo.
Mimi nakaa ukweni. Mwanangu kaolewa na mimi nakaa hapo hapo.
Kwa hiyo wewe sasa, wewe mwanao ndo kakutuma uje kuomba kazi kwangu?
Sio mwanangu, mimi mwenyewe. Makugawa inakuwa sio vizuri, kasi kuna gewa, kasi kuna unafikiriwa. Haipendezi. Sasa nilikuwa naomba kama una kazi nataka unipatie.
Sasa
Naam.
wewe kazi umepata hapa. Sawa.
Sawa.
Unataka kazi?
Nataka kazi kamanda.
Wewe unavyoniangalia mimi jinsi nilivyo kabisa kwa mtazamo wako, mimi naweza nikakupa kazi gani? Wewe mwenyewe nisongee sana.
Yoyote tu utaifikiria, mimi niko tayari ndugu yangu. Kama kugonga mawe, kupiga debe, yoyote tu mimi niko lazi.
Yoyote.
Yoyote tu sasa.
Sasa umesikia? Umekuja siku ya neema leo. Kuna mjengo mmoja ulikuwa unaniayusha ile kinoma yani. Sababu wewe mtu mzima.
Ndiyo nakuelewa.
Na kucholea ramani.
Ndiyo, nimekuja siku ya neema.
Leo siku ya neema. Si unanielewa au?
Ndio nimetulia kusikiliza kamanda, na kusikiliza nimetulia hapa kama hajamtungi.
Tunatimba mpaka pale. Tukishafika katika huo mjengo.
Ndiyo.
Mimi nakunyanyua na kurusha unaingia ndani. Manake nakurusha getini. Na kupitisha getini, umeelewa?
Nimekuelewa. Hiyo imeisha sasa.
Hiyo mission.
Imeisha hiyo.
Sio imeisha. Hiyo ni mission, ni mission maalum kabisa.
Mission maalum.
Maalum. Pale wewe ndo unaenda, yani sijui nikwambieje, ndo neema hiyo. Ukifaulu unachokitaka mimi mle ndani. Mle kuna zagazaga kibao. Alafu kingine, wewe unajua mtu mzima.
Najielewa, ndio maana najielewa mtu mzima.
Ukikutana na watoto mle ndani wakishaona nywele nyeupe, wanajua humu ndani mchawi kaingia.
Wanaogopa kunigusa.
Upigwi, ufanye chochote. Ila usizingue.
Sizingui. Wenyewe wanasemaga yo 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 masela.
Namba ngapi?
Mi? 25 ndo naanza.
Sasa kama 25. Hapa umekutana na Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa masela.
Imeisha hiyo kamanda.
Wewe sio kamanda, mimi sinaga namba.
Sawa sawa.
Habari za namba. Kwenye utawala wangu analetea namba. Wanaletea mimi namba.
Hamna, nimekosea hiyo.
Piga magoti wewe. Twenzetu.
Wewe tena.
Mambo.
Poa.
Unafanyaje sasa mtu? Mimi sielewi leo.
Umeanza. Yaani mimi bana niwe tu muwazi, naomba tu niwe mkweli. Mimi hela zako nazipenda lakini da mwenzangu mimi unanichosha. Yaani hela yako naitaka lakini ndugu yangu tukiingia huko ndani wewe mwenzangu ni kulala tu. Mimi sometimes najiuza kweli lakini nataka hela, nataka na starehe pia. Si enjoy kuwa na wewe ndugu yangu, naomba tu uende leo sitoweza.
Kuna hela ambayo ushawahi kuitaka sije kukupa.
Sawa, unanipa hela unayotaka lakini si enjoy. Yaani unakuwa na mtu enjoy. Yaani nikiwa na wewe kifupi sifurahii chochote.
Unataka hela, unataka mapenzi?
Nataka vyote.
Kimoja.
Ai. Mwenzangu ukifika huko ndani mwenzangu wewe unalala tu, mimi ndo nihangaike nishughulike. Mimi nina vitu, yaani kwa siku mimi nakutana na watu wengi. Kwa hiyo mimi kunichosha siwezi, nimechoka leo sitaki, naomba uende. Yaani kiufupi sitaki kula hela ya dhuluma. Maana hela mimi naona kama hela yako nakula bure tu. Yaani nakula bure, hakuna unachofanya.
Kama kimoja tu leo. Kimoja tu leo.
Unavyoongea kimoja kama unaendaga hata vitatu. Kwani unaendaga vingapi?
Sitaki dhambi za bure, sitaki kuendelea kula hela yako bure, sitaki dhambi. Mara tatu inatosha mwaya, kwa heri.
Tena.
Karibu, karibu.
Asante. Nahitaji viungo. Yaani niwekee nyanya za 500, kitunguu.
Hebu ngoja kwanza. Wewe kwani mgeni sana? Yaani mbona kama lafuzi sio ya hapa?
Mimi nimekuja kufanya kazi pale kwa bosi wangu. Kwa hiyo amenituma viungo sasa hivi naenda kupika saa hizi.
Asili yako wapi?
Mimi Mwaya.
Mwaya, maji kibao.
Yaani nyie kwa nini mnapenda sana maji?
Nakutania.
Niviwekee niende kupika haraka. Bosi atanifukuza kazi.
Yaani hiyo ndio simu yako yani.
Ndio ya kwangu hii.
Mfuko humo humo, si ndio?
Kila kitu. Yaani mix mix nyanya, vitunguu, sijui hivi ni vinini. Unavihitaji hivi.
Tajua huko ukipika boko tajua mwenyewe.
Sasa nikipika vitu ambavyo sivijui jamani. Nataka bosi anifukuze kazi.
Wewe umetoka kabisa uwayani ukasema
Nimetoka kwenye ndizi mimi.
kwamba kazi ni kazi za ndani ndio kazi.
Sasa nitafanyaje? Shule nimekimbia. Baba alinipeleka shule nikakimbia huko.
Anyway, hapo hela yako nahisi imeisha.
Kila kitu kimekamilika.
2000 imeisha na mfuko hapo ilikuwa 1700, mfuko 300.
Huko mna bei sana huko.
Hamna shida, asante.
Basi mimi naondoka.
Samani. Rudi kidogo. Umesema unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi kwenye hiyo nyumba unayoiona pale.
Nyumba ya mbele hii. Basi mimi waga na customer care. Kwamba wateja wangu mimi napenda wakija niwasindikize kabisa. Yaani nakuhudumia afu nakupelekea nyumbani.
Kweli?
Magenge ni mengi, bila kumkea mteja unakutania hasara.
Kweli? Kweli kaka, wewe ni mkarimu sana. Nashukuru. Naondoka.
DODO, sauti zinakuita.